Ni Jumatatu ya Machi 3 mwaka 2025, mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu nikupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Lissu asema asilimia kubwa walioko bungeni hawastahili. Alia na mfumo wa uchaguzi, asita kumzungumzia Mbowe na Mnyika, adai maridhiano yamekwama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mahakama ya Rufaani yakipa ushindi chama cha kutetea walimu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgogoro majirani kugombea mnazi watatuliwa kisheria baada ya miaka 12. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waliokuwa viongozi CCM wadaiwa kiini makundi na makabila. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Zelensky ageukia viongozi Ulaya baada ya kushindwana na Trump. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. SMZ Jusa jino kwa jino kwa hoja nzito. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kampeni msaada wa kisheria ya Mama Samia kupita kila wilaya. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wasiojulikana wavamia wafugaji wapora mifugo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, daa ya sasa si kama ya zamani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 hadi wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Mguu ndani mguu nje, Chadema yapigilia msumari masharti ya kushiriki kwao, wasisitiza no reform no election. ACT, CCM, NCCR, CUF, NLD na ADC safari inaendelea, watangaza wagombea. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Profesa Lipumba alia na sera ya kukuza uchumi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Jinsi ya kulinda taarifa binafsi nyumba za wageni. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Usiyoyajua kuhusu ziara ya Rais Samia Tanga. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, mambo mazuri ya Rais Dr. Mwinyi yatangazwe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru. Rais Dr. Samia asisitiza amani, uadilifu, haki. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Mwanafunzi wa chuo afariki dunia stendi ya Msamvu akisubiri basi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Sagini aelekeza utoaji taarifa sahihi kampeni ya Mama Samia. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Uzalishaji umeme waongezeka asilimia 30.3. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Undani popo wa Pemba kulindwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, taasisi zaombwa kubuni miradi kusaidia makundi maalum. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Hemedi aitaka TRA kuzidisha juhudi ukusanyaji mapato. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Polisi yakanusha kutekwa kiongozi wa ACT. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Wanaume simamieni ulinzi kwa wanawake na watoto, hayo yamesemwa na Waziri Pembe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Majibizano ya Trump Zelensky ya wagumzo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. ZFCT yapania kudhibiti vitendo vinavyokwenda kinyume na biashara. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, Samia Majaliwa wahimiza amani.
Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mfanyabiashara ajinyonga, mwanachuo afia stendi. Habari hizi kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Nchi ina chakula cha kutosha, NFRA. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Nyumba za wageni za banwa taarifa binafsi, watu maarufu mikopo mitandaoni, vinara malalamiko. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Bilioni 5 za jenga kitengo cha tiba mionzi KCMC. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Majira, siku 7 ziara ya Samia zapeleka neema Tanga, azindua akagua miradi yenye thamani ya takriban trilioni 3.1. Wananchi wasema itafungua fursa mpya kwa uchumi wa mkoa huo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. NFRA yajivunia mafanikio miaka 4 uongozi wa Samia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Stanbic yaboresha huduma ya private banking kwa wateja. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Majibizano ya Trump na Zelensky ya wagumzo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Maajabu ya visiwa 11 ndani ya hifadhi ya taifa ya Rubondo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Majira. Waitika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Mwanachuo afariki akisubiri basi stendi kuu Msamvu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Masigini apongeza maandalizi mazuri siku ya wanawake Arusha. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Madiwani wapendekeza jimbo la Ole Sendeka kugawanywa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi, niwatakie Ramadhani Karim, lakini pia kwa Wakristo niwatakie mfungo mwema wa Kwaresma. Hii ni Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.